Twende kwenye uwaziri. Waziri wa Maliasili na Utalii. Mimi binafsi ninajua vingi tu ambavyo ulifanya, lakini mtu leo hii akikushtukiza saa 8 usiku akakwambia hebu nitajie vitu vitatu vikubwa ambavyo ulivisimamia wewe kama waziri na unaamini labda umeacha legacy, unaweza ukataja vitu gani?
Kwa kweli kuna vitu vingi sana ambavyo tulivifanya ama tulivianzisha kipindi mimi nikiwa waziri pale wizarani, na labda kukumbuka, nachagua vitatu ambavyo navipenda zaidi.
Yaani kile kimoja ambacho labda nitaka kusema ile pride and joy ambavyo hata wewe mwenyewe ukikaaga unajitutumua unasema this was me.
Moja, kufanikisha kuanzishwa kwa Jeshi Usu. Umeona sasa hivi kuna JU, utaona kuna magari yameandikwa JU.
Aha. Okay.
Yeah, Jeshi Usu.
Jeshi la aha.
Jeshi la uhifadhi, Jeshi Usu la uhifadhi wa wanyamapori na misitu. Lilipita,
Ili ni tofauti sasa na wale wa TANAPA.
ndio jeshi moja hilo limekuwa sasa. Mimi ndo sasa nilitengeneza vizuri likawa moja.
Okay.
Zamani walikuwa ni askari tu ambao hawana mafunzo, hawana registration, hawana mandate yoyote, lakini walikuwepo tu wanavaa sare sare, lakini hawakuwa askari. Kwa hiyo miaka ile mimi nikiwa waziri ndio tulifanikisha kulianzisha, na rais wetu wa sasa ndo alipokuwa makamu wa rais alikuja kulizindua kule Fort Ikoma kule Serengeti. Kwa hiyo ni katika vitu ambavyo vitaishi for generations to come. So kwa mimi kama Mtanzania mzalendo kushiriki kuanzisha kitu cha hivyo is something big, is so meaningful. Na kwa sababu nilipokaa kwenye sekta ya utalii nilijifunza mambo mengi sana, na katika kitu kikubwa ambacho bado kipo kwenye moyo wangu ni kwamba kazi ya uhifadhi ni katika kazi muhimu sana kwa ustawi wa taifa la leo na la kesho tutakalowaachia watoto wetu. Kwa hivyo ni kazi fulani muhimu sana, ni kazi nyeti ambao ukitazama hivi ukiwa huko unaendelea na maisha yako hapa Dar es Salaam kwenye magorofa na nini, unaweza usione umuhimu wake, ila ukiijua vizuri unagundua kwamba aisee, hii kazi ni muhimu sana kuliko tunavyoichukulia. Umeona? Kwa hivyo kuanzisha Jeshi Usu, lakini pia na vikosi vyake vyote vile vya intelligence vya nini, ilikuwa ni one of the creations ambazo nilishiriki kwa kweli kikamilifu kufanikisha, and I'm proud kwamba tulifanikiwa na tukazindua. So that's one.
Hongera sana.
Lakini number two, kuanzisha mfumo wa kielektronic wa malipo na minada ya kielektronic. Yani nilijitahidi sana kusukuma modernization, kutumia technology kumanage zile resources. That's one of the major things. Unajua kuwatoa watu kwenye ile akili ile ya kizamani kuwaleta kwenye akili mpya, nadhani ni mabadiliko makubwa sana. Yani ni kuchange mindset, kwa sababu sasa hivi kila kitu watakifikiria in terms of technology.
Kwa hiyo ulikuwa ni mfumo wa malipo wa nini haswa?
Kila kitu utakacholipia mali asili sasa hivi unalipa electronically.
Aha. Ni ukweli nilienda sehemu panaitwa Meru Camp, eh.
Before
Ilibidi walikataa kabisa, they didn't want cash. Yaani ulikuwa inabidi ulipe okay. Sasa nimeona kazi yako.
Sasa that was very instrumental kwenye maeneo mengi.
Ndio.
Ile mindset, it's not the actual kuanzisha hiki na hiki. Kwangu mimi nalichukulia kama vile kubadilisha mindset, the way watu walivyokuwa wanafikiria kwamba okay, kumbe you can go electronic. Hata kwenye afya pia nilisukuma mabadiliko. Zamani ulikuwa ukienda Muhimbili unapewa kadi, sijui unapewa nini nini nini. Mimi nilisukuma tukatoka kwenye huo mfumo. Yaani tukaenda electronic, tukaenda paperless. It was almost impossible. Hata mimi kuna saa nilikuwa nikitoa maelekezo nikikaa nikisema, hivi inawezekana? Because naijua Muhimbili, nimesoma Muhimbili, nimeishi Muhimbili pale. So nikasema, inawezekana hili complex likafika huko. Lakini trust me, iliwezekana. Na leo hii is one of the most important success stories. Kwangu mimi iko moyoni sana. Yani najua I did something big. My MBA imesaidia nchi.
Na imeifanya kazi.
So unajua kuna saa najiuliza ile swali uliuliza mwanzoni, nitakujibu swali lako, lakini I want to say this kwamba kuna saa huwa najiuliza sema, sasa mimi nimesoma kweli, I'm highly educated, I know so many things, lakini hivi kweli nimechangia kwenye nchi yangu, yani hii elimu yangu hii Kuna kitu chochote kile nimechangia?
Safi.
Maana sijawahi kwenda kuajiriwa ama nini zaidi ya kufanya hizi kazi za siasa na biashara zangu. Na it's too selfish.
Na utumishi wa umma.
Nimesoma kwa shida, kwa kodi za Watanzania, alafu nisifanye kazi. Kwangu naichukulia kama vile I think this is too selfish. I'm supposed to contribute.
I think that's very patriotic.
I'm supposed to contribute something. Ila najipaga faraja kwamba okay, there are things ambavyo nilifanya kwa kutumia elimu na exposure niliyokuwa nayo kufanya mabadiliko makubwa, then I sleep comfortably. Nasema okay, this is something positive ambacho nimetumia elimu yangu. So one of the things, kwa mfano nitakupa mfano mmoja rahisi. Wakati tunaanzisha mfumo wa kielektronic wa kulipa pale Muhimbili, mapato yalikuwa kwa mwezi wanakusanya milioni 700 kwa ule mfumo uliokuwepo. Tulipoanzisha mfumo wa kielektronic, mapato yakajump, tukaanza kukusanya bilioni 4.2.
From 700 to bilioni 4.
From 700 million to 4.2 billion. Mwezi uliofuata tukaenda 5.6 billion. Ikajump ikafika mpaka 12 billion.
Ah, okay, that's success. Hiyo, yes.
Umeelewa? Then ndio maana nakwambia nikifikiriaga vitu kama hivyo nasema
Ndio. Alhamdulillah.
nikapumzike tu, haina shida, hii elimu imetumika vya kutosha.
Sa. Turudi maliasili.
Sehemu nyingine maliasili, nitaka nigusie huko nikuunganishe na huko, sababu hii movement ya kwenda kwenye mifumo ya kielektronic, it's my baby.
Ndio.
Umeelewa?
Unajua kwa nini nataka
Yaani kwenye government machinery tulipoingia na serikali ya Rais Magufuli, mimi nikiwa deputy minister, first day siku tunaapishwa, mimi ndo nilitoa maelekezo kwamba hospitali zote nchini hakuna kutumia makaratasi, zianze kutumia mifumo ya kielektroniki kulipa, nikiwa hospitali ya Amana. Na nimetoka kwa hapa Ikulu, nikapitiliza wizarani, nikasaini kitabu cha wageni, tukaenda kufanya ziara za kushtukiza.
Ni kitu ulikuwa umedhamiria au yani kwamba ulikuwa nacho?
Nilikuwa nacho siku nyingi, sababu naujua mfumo, najua matundu nini, a lot of potholes zilikuwepo.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo mapato yanavuja, watu wanatibiwa bure, kuna gharama kubwa, alafu tuna shida ya pesa za kuhudumia hao hao Watanzania wenyewe. Kwa hivyo there has to be a way, unabana kidogo ili pesa ionekane iweze kusaidia watu wengi na pia tupate tija kwenye mfumo. Kwa hivyo nilifika pale Amana na nikatoa hayo maelekezo, na kuanzia pale tukaanza kuyafanyia kazi, kuyasimamia sasa. Kila hospitali hadi ngazi ya kituo cha afya lazima watumie mfumo wa kielektroniki. Sasa ilivyoenda baadaye tukaja tuka create GoTHOMIS, iko saizi inatumika nchi nzima. Na sasa nilivyotoka huku nikahamia Maliasili, nikaanza kutengeneza MNRT portal. Kwa hiyo ambao mapato yote na huduma zote zinaunganishwa kwenye ule mfumo. Alafu nikaanzisha minada ya kielektroniki. Kwa hiyo ukitaka kununua magogo ama slippers zinazouzwa na serikali, you have to bid electronically. Mnada unaendeshwa electronically and then mnapata. So tukaanza kuwa tunapata bei za juu sana. Lakini pia kwenye mageti ukitaka kulipa pale umekamatwa na maliasili unatakiwa kulipa fine, utalipa electronically. Zamani wale maafisa wangeweza kucheza cheza nazo hizo pesa. Sasa kwenye mfumo wa kielektroniki hata wewe ukiambiwa lazima ulipie ushuru milioni 2, utadai control number. Naombeni control number. Wakitaka uwape cash utakataa. You want a control number. Then utalipa kwenye serikali yako. So tukaenda hivyo mnada wa kuuza vitalu, tukafanya e-auctioning, electronic auctioning, vitalu, ile vitalu vile vya kuwinda, wanawinda wanyama kule porini, tukaenda electronically. Mapato pia yakajump. Walikuwa wanakusanya karibu bilioni 8 9 kwa mwaka, kafika bilioni 40 na kitu. Tukachange bei za vitalu, tukafanya kila kitu. So we did so much kwa kubadilisha vitu vidogo sana, yani tu kwenda tu kwenye mifumo, mapato yakajump. Mfano taasisi kama TFS, wakati sisi tunaingia pale ya misitu, ilikuwa inakusanya kwenye bilioni 14 15.
Tanzania Forestry Services, eh?
Leo ukiuliza itakuwa zaidi ya bilioni 200.
Sasa ya kubadilisha.
Kwa hiyo ile mindset ya kwenda electronic na kufanya kila kitu electronically imesaidia sana kutunza pesa za serikali ndani ya mifuko ya serikali.
Okay.
sio ndani ya mifuko ya watu.
Ya watu. Sasa katika kurudi maana nilikuwa nataka nimalizie cha tatu na nilikuwa nataka kuuliza kama kuna kitu chochote ambacho kinahusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Why nauliza hii?
Ndio nataka nikwambie hicho.
Ehe, kwa nini nauliza hivyo? Kwa sababu pia tumeona kwamba mawaziri mkihamishwa kutoka wizara moja au ukatenguliwa kwa mfano, ile sustainability ya interventions ambazo unakuwa umezianzisha zinakuwa zinakufa. Kwa hapo ndo nilikuwa nataka kuuliza pia kuna lolote ambalo ulilianzisha ambalo ulikuwa unatamani labda lingeendelezwa leo hii kungekuwa kuna matokeo makubwa na yenye tija.
Actually hilo lilikuwa la tatu. Nimekutajia la kwanza,
Ndio.
ndio nilisema mwanzo, nimesema kuhusu nini? Jeshi usu.
Ndio.
La pili nimekwambia mifumo ya kielektronic.
Mnada na electronic.
La tatu nilikuwa naenda kuambia kuimarisha mifumo ya uhifadhi wa maliasili kwa ujumla. Sasa tulifanya nini kwa mfano? Moja kubwa tulilofanya ni kuhakikisha kwanza tunayajua maeneo yote kwa vipimo vyake, uhakiki wa mipaka ya maeneo, kwa sababu encroachment ilikuwa kubwa sana. Kwa hivyo kulikuwa kuna migogoro mingi sana ya mipaka kati ya wananchi kuingia kwenye hifadhi ama hifadhi kuingia kwenye maeneo ya wananchi.
Wananchi kuingilia kwenye mipaka. Sawa.
Kwa hivyo we wanted to be sure kwamba mipaka ni sahihi na ni halisi.
Hivi inawezekana pia hifadhi ikaingia kwa wananchi?
Kama wamekosea kupima, si ni binadamu tu, ama kama tafsiri yao ni tofauti na tafsiri inayoeleweka kwa wananchi, tayari ni mgogoro huo.
Aha, okay.
Kwa hivyo tulifanya uhakiki na tukaweka alama zinazoonekana. Before that hakukuwa na alama, yani unaweza ukaingia tu na kutoka. Hakukuwa na alama zinazoonekana. So nchi nzima during my tenure as a minister tulifanya zoezi la kuweka alama zinazoonekana kwenye maeneo ya hifadhi. Yaani ukifika saizi kwenye hifadhi utaona kabisa kuna mawe makubwa yanaonekana hivi ya zege. Unajua kabisa hapa ndio hifadhi sasa, na mabango. Saizi ukipita njia nzima kwenye barabara utakuta eneo hili linahifadhiwa na Tanzania Forest Service, eneo hili linahifadhiwa na Tanzania Wildlife. Utakuta kuna mabango. Zamani hakukuwa na hicho kitu. Kwa hivyo mtu angeweza kuingia tu na kutoka akijua kwamba ni msitu tu, ni pori tu, si yuko nchini kwake. Lakini sasa hivi kuna alama. Lakini sambamba na hilo ni lazima sasa uimarishe ulinzi baada ya kujua maeneo ya mipaka. Kwa hivyo ndio ile jeshi usu likaja sasa on board. Ni mambo yanayoingiliana. Lakini pia tukadhibiti ujangili, watu kukata misitu ovyo, kuvuna wanyama ovyo bila vibali, lakini pia ambaye atajaribu kuvuna tutamkamata. So tuliimarisha sana mfumo wa kutrace majangili kwa kutumia task force, kwa kutumia jeshi usu, kwa kutumia na vyombo vingine mbalimbali. Kwa hiyo tuliimarisha sana mifumo ya intelligence kiasi cha kuwajua majangili wote na kuwatafuta mmoja baada ya mwingine na kuwakamata na kuwafungulia kesi. Ni katika kipindi chetu tulifikia hatua kukawa kuna zero reports za ujangili. Yaani unaamka asubuhi waziri, ripoti iko mezani, hakuna ujangili leo. Unaamka kesho hakuna ujangili, mwezi unapita hakuna ujangili. Kwa sababu tulishawa trace majangili wote na tukawakamata, tukachukua silaha, tukazirudisha serikalini, na wao wakawa na kesi zao, wakaendelea na kesi zao, na wengine wakafungwa, na tuliwa rank katika levels tofauti tofauti, kuanzia anaye shoot, anayekusanya, anayeleta, anayesafirisha, anayeshipu nje ya nchi, anayeleta pesa na masoko yao hadi huko nje tulikuwa tunawajua kwa kutumia Interpol na wadau wengine wa kimataifa. Kwa hivyo huo mfumo huo wa intelligence ulisaidia sana kudhibiti ujangili. Sasa mtu akiona kwamba wamemfikia fulani na mimi watanifikia, wamemfikia watu wanakimbia. Kwa hiyo majangili wale wakubwa wote walikimbia.
Sawa.
Alafu walivyoona, kwa mfano kama yule mama wa Kichina tumempiga mvua zilifika 60 nafikiri, miaka karibu 60 hapa alifungwa.
Nakumbuka hiyo.
Kwa hivyo walivyoanza kuona huyu kafikiwa, watu wakaanza kuacha hiyo shughuli.
Ilikuwa inaitwa King of ni Queen of
Ivory.
Ivory. Yes.
Ehe, kumbe unafuatilia eh.
Sasa ile kesi ilitembea nakumbuka.
Kwa sasa ni kwa intelligence ya hali ya juu sana ungeweza kumkamata yule mama because she was rich, ana maisha, amejiestablish hapa Tanzania, yeye ndio mwakilishi wa makampuni makubwa makubwa ya Wachina, mabilionea wanaoingia hapa. Kumbe na yeye ni bilionea, lakini kwa sababu anafanya biashara haramu, kumpata ilikuwa ngumu sana. Na yeye ndio pesa zinakuja kwake, anajua namna ya kuziingiza, anafanya money laundering, anaziingiza huku, anatoa, analipa, analipia mzigo, mzigo unatoka kihuni, unaenda nje. Yani she had a very very well established business ya mambo ya nyara za serikali. Kwa hiyo kumkamata yule ilifanya watu Wengi wakaachana na hiyo shughuli, wakaamua kufanya shughuli nyingine tu halali. Kwa hiyo mbali na hivyo, pia ili kupunguza migogoro, baada ya kuyatambua maeneo, sehemu kubwa ya maeneo ambayo tulikuwa tunahisi kwamba haya hayawezi tena kuna nini, tuliyarudisha kwa wananchi. Lakini ili kuhakikisha lile eneo ambalo tunalihifadhi linabaki intact, yani at least tuna eneo fulani intact ambalo tunalijua na litakuwa hivyo for generations to come, tuliamua kuyapandisha hadhi baadhi ya maeneo. Ukiyapandisha hadhi unafanya ugumu wa kuja kuyafuta kutoka kwenye hifadhi. Sijui unaelewa maana yake. It was very technical kwamba eneo likiwa tu ni pori tengefu, watu wakivamia ni rahisi sana kuja kulifuta na kurudisha kwa matumizi ya wananchi, kwa sababu tayari wameshakaa kwenye hilo eneo.
Nimekuelewa. Yes.
Lakini ukilitoa kwenye pori tengefu ukalipeleka kwenye pori la akiba, ni kwenye game reserve, maana yake umeongeza ulinzi, kwa sababu kufuta game reserve ni kazi kweli kweli, yani process yake ni ngumu, mpaka upite baraza la mawaziri, upate ridhaa ya rais. Kwa hivyo hata kama watu walikuwa wameshavamia pale, kazi sana kulifuta lile eneo kuwapa, kwa hivyo inakuwa ngumu. Lakini pia kadri unavyopanda juu kwenye yale maeneo ya hifadhi yalivyokaa, ndivyo unavyoongeza ulinzi. Unavyoshuka chini ulinzi unapungua. Lakini pia kadri unavyopanda juu ndivyo unavyoongeza umuhimu wa hilo eneo kuhifadhiwa. Yani kwamba unaanza juu national park, unakuja game reserve, unakuja game controlled areas, unaanza kwenye misitu, unaanza nature reserves, nature forest reserves, unakuja forest reserves, unakuja district forest, unakuja village forest. Hivyo unakuja community forest.
Okay. Nimeelewa sasa inaingiliana vipi na mabadiliko ya tabia nchi. Hilo la tatu ambayo nilikuwa nimeuliza. Sasa tumalizie ile ya mwisho ya kwamba kitu ambacho ulikianzisha na ungetamani kukiona kwamba kimeishi hata baada ya wewe kutoka kwenye ile wizara na sasa hivi labda kingekuwa kina tija kweli. Kimoja tu.
Ndio hivyo nilivyokutajia.
Sasa hivyo si vingine vinaendelea. Mimi nataka ambacho labda kiliishia njiani baada ya wewe kutoka.
Ambacho kili labda niseme vitu viwili, tutachagua kipi utatumia. Cha kwanza, tulianzisha kitu kimoja kikubwa sana, lakini kilikuja kikaingia na siasa siasa na bla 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 na upuzi upuzi mwingi. Unajua nchi yetu watu wanapenda vitu vya kipuzi, mediocrity nini, kikafa. Kwa hiyo hakuna waziri aliyekiendelea. Tulianzisha Urithi Festival. Urithi Festival ni tamasha ilikuwa naongelea heritage ya Watanzania, ya nature na ya cultural. Yani urithi wa utamaduni, lakini pia urithi wa asili, mali asili. Yani urithi wa mali asili ndio kama hivyo ma national parks, game reserves, ma forest reserves, hao ni maurithi ya asili. Lakini urithi wa culture ni maisha yetu sisi wa Tanzania. Kabla hatujapata uhuru, tumepata uhuru mpaka leo na huko mbele. Sasa utalii duniani sasa hivi ulipofikia, watu wanatengeneza hata vitu vya ovyo ovyo tu vya kubuni ili watu waende wakatalii, yani watu waende wakaone. Sisi Tanzania we are blessed. Tuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukivitangaza ipasavyo, tukavutia watu wakaja wakaviona, na tukawa nchi ambayo inaweza ikaishi kwa utalii tu hata kama vitu vingine havipo. Na baadhi na miongoni mwa hivyo vitu ni pamoja na lugha yetu, Kiswahili. Kiswahili ni kitu kikubwa sana. Kiswahili hakiishii kwenye lugha ya maneno tunayoongea, ni utamaduni. Utamaduni wa Uswahili, yani kuanzia vyakula vyetu, mavazi yetu. Huu ni urithi. Ni urithi mkubwa, urithi muhimu, na tunaweza tukauuza kiutalii. Ukienda Egypt utajifunza urithi utalii wa utamaduni, cultural tourism. Utaona wanachofanya pale, lakini ni vitu vidogo vidogo sana. Ukienda Dubai utaona wana urithi wao wa utamaduni na ni vitu vidogo sana. Hata ukienda New York, mimi nilikuwa New York juzi tu hapa, nikaenda kutalii sehemu. Wanaongea, wanafanya urithi wa utamaduni. Kuna wale wanaoita Amish people, unaenda unawatembelea shambani. It's nothing. Yani sisi tulienda kule kwa hao Amish people, tukapanda vile vigari vile vinavyosukumwa na farasi, akatuzungusha kwenye shamba lake kidogo, tukalipa hela. Bullshit. Uelewa? Lakini sisi kwani hatuwezi kuleta mtu hapa akapanda yale matela ya ng'ombe kule kwetu sisi kuna yale matela ya ng'ombe, matela ya punda, Na mtu akaenjoy sana, akaenda akapakia maji mtoni, akarudi, akaona ile zoezi la maisha ya wale watu pale kijijini. Yani huo ni utajiri mkubwa sana. Yani mnauza kabisa, yani inakuwa shughuli, watu wanapata hela, wanapata maisha kwa kufanya hivyo tu. Lakini sisi tunaona kama vile ni kawaida yani kwamba it's nothing. Haya, ngoma za asili, lugha. Tanzania ni nchi pekee hapa Afrika ambayo ina makabila zaidi ya 126, lakini tunaunganishwa na lugha moja ya Kiswahili. That's the only country ina vernaculars nyingi kuliko nchi zote Afrika. Lakini bado tunaweza kuelewana. Wewe sijui hata ni kabila gani. Na tunaishi tu, we don't care, huyu sijui Masai, huyu Mnyamwezi, huyu Msukuma, huyu Mchaga. Tunaishi na tunaongea, tunawasiliana, tunacheka, tunaoana, tunazaana, lakini tunaunganishwa na lugha moja.
Lugha, ndio.
Hii peke yake ni utajiri mkubwa.
Kwa hiyo Urithi Festival ndio kitu ambacho ulikuwa unatamani kiishi mpaka leo.
Exactly.
Okay.
Sasa mbali na hiyo, huo utajiri nitakuelezea ulikuwa unafanyaje kazi ili kuja kutumika kiutalii. Ni kitu kigumu kidogo, na nadhani viongozi wa kabla yangu pengine ndio maana walishindwa kuleta pamoja nature na culture na kutengeneza product ya utalii. Sasa pia Tanzania pena niseme kitu kingine kabla sijaunganisha vizuri, ni kwamba Tanzania ni nchi pekee ambapo inazungumzwa the tongues, the four tongues that are spoken in Africa. This is the only country ambapo zote zipo. Nikisema tongues ni nini? Kuna watu wanaofanana na mimi Wabantu. Umeona eh? Pua pana, uso mpana, hivyo Wabantu. Kuna watu wenye pua za kuchongoka, wa Nilotic, wa Masai, wa Barbaig. Kuna watu wale wanaofanana na Wasomali wa Eritrea na Ethiopia kule, wale Wambulu wa Iraq wapo. Alafu kuna Wabantu, kuna Wanilotic, kuna Wakushtic, Hamitic ndio kama Wambulu, na kuna wale wanaoongea lugha za kuclick,
Wahadzabe.
wa nini wale Wasandawe.
Si ndio huko kwa Hadzabe au?
Na Wahadza wako hivyo, same kundi, ni same kundi, same group, Wahadza na hao Wasandawe.
Ndio huko
The only country ambayo ina hao hizo tongues zote nne ni Tanzania. Hii sio coincidence. Inaelezea kwamba pengine mtu wa kale zaidi aliishi hapa, kwa hivyo watu wakawa wanatawanyika kwenda sehemu nyingine, na inaunganishwa na ushahidi wa kuwa na unyayo wa mtu wa kale zaidi duniani unapatikana Tanzania, eneo la Laetoli kule Ngorongoro. Tunayo hiyo evidence. Inaendana na yale Mazinjanthropus, lile fuvu, umeona, lilipatikana eneo la kule Ngorongoro. Sasa haya yote ukiyaunganisha haya, yani mnaweza mkatengeneza products za hatari kabisa za utalii. Miaka 2000 iliyopita kuna mji ulizama pale Mafia, nje kidogo ya Mafia, unaitwa Rhapta. Ushahidi upo. Leo hii tuna ushahidi kwamba ule mji wa Rhapta ambao ulikuwa ni mji wa biashara miaka hiyo, wale wafanyabiashara wa Kigiriki wanasafiri na merikebu zao, walikuwa wanadok wanafanya biashara pale. Kabla ya mji wa Azania ulikuwepo mji unaitwa Rhapta huko Tanzania. Haya, historia ya mji wa Azania, baadaye historia ya mji wa Kilwa, mji wa Kambalu Pemba, msikiti wa zamani kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaanza kujenga misikiti kule. Mojawapo ya misikiti ya awali mitano, miwili ilikuwa Tanzania, mmoja ulikuwa pale Pemba ulikuwa unaitwa Kambalu, mmoja ulikuwa pale Zanzibar. Hizi zote hizi evidence zipo Tanzania.
Ndio.
Wareno wamekuja karne ya 9 ya 10, wameishi hadi hapo Bagamoyo, wameanza kutoka kwa sababu wanasogea sogea pembeni, wameishi pale. Tunazo evidence zote. All of this ni utajiri wa kihistoria na kiutamaduni ambao ungepaswa kutumika kuuza utalii wa nchi. Na contribution ya utalii kwa kipindi kile ilikuwa ni asilimia 17.9, na tulikuwa tuna malengo ya kwenda kwenye asilimia 18.6. Mimi nilikuwa naamini kwamba tungeweza kukuza mchango wa utalii kwenye uchumi wa nchi mpaka zaidi ya asilimia 40 kama tungetumia hizi products zote. How? Ndio pale tukasema tukianzisha Urithi Festival, tukafanya mwezi mzima wa shughuli za utalii, tukatangaza ili tamasha, likazoeleka, likajulikana, tunaweza tukaongeza idadi kubwa sana ya watalii kuja nchini. Sio tu kuangalia wanyama. Watu they get tired kwenda kuangalia wanyama.
Mtu akishakuja akaangalia mara moja basi anaacha kuja, anaenda sehemu nyingine.
Yeah. Kweli kabisa.
Unajua wanaenda wapi? Wanaenda beach, wanakaa tu beach, wanajianika kwenye jua. Lakini kuna utalii wa kujifunza. Mimi kwa mfano binafsi napenda kwenda sehemu kufanya utalii wa kujifunza. Yaani sio utalii nafika sehemu nalala, sasa mimi ni tan ngozi yangu hivyo, mimi ni mweusi tayari. So, kuna watu wengi they don't want to just go and lay down on the beach na nini na nini na nini. Hapana, they want to learn something. Kwa hiyo mimi nikienda kwenye nchi naenda kujifunza kuhusu hiyo nchi, kujifunza historia, tabia, mila na desturi za watu wa pale. Kwa hivyo kuna watu wengi sana tungeweza kuwavutia kuja Tanzania kujifunza hii historia yetu na huu utajiri wetu, na tungepata watalii wengi sana. Na pia wakati wetu kwa tuna malengo ya kuongeza idadi ya siku ambazo mtalii atakaa hapa Tanzania. Unajua mtalii akija kuangalia wanyama anaweza kakaa siku 3 Serengeti, Ngorongoro, Manyara au Tarangire, anaruka anaenda Zanzibar, anaenda kulala beach for a week, anarudi kwao.
Akaondoka,
Kwa hivyo idadi ya siku anazokaa hapa ni chache, na kadri anavyokaa siku chache, maanake contribution yake kwenye uchumi ni ndogo. Kwa hivyo ili kumuongezea siku za kukaa hapa ni lazima ubuni mbinu za kumhold. Kwa hiyo unamuongezea shughuli. Sasa shughuli gani? Kuna watalii kwa mfano siku hizi vijana, anapenda akienda sehemu akacheze ngoma, akacheze mziki, aende klabu, umeona, aende kuchoma nyama, aende kula chakula cha wenyeji. Umeona? Sasa akiexplore yote, anaongeza siku tu, yani siku moja mmemtoa huku mmempeleka huku. Akienjoy anasema kesho tunaenda wapi? Kesho ni debe, kesho mziki tu, leo kuna tamasha itakuwepo hapa Karatu, patapigwa mziki, ngoma za jadi na nini na nini, alafu kuna vyakula vya asili unaweza ukaonja kwenye vibanda. Kuna hichi kitu ndio anaamua kwenda. Kwa hivyo badala ya kukaa siku 3 anakaa siku 10. Akikaa siku 10 akaenda na Zanzibar, akakaa tena siku 5, siku 10, ameshatuachia dola za kutosha.
Anakuwa amekuachia kipato.
Kwa hivyo tumepata contribution kubwa zaidi kutokana na urithi wetu ambao tunao katika nchi. Kwa hivyo lengo la Urithi Festival ilikuwa ni kuunganisha, kujenga makumbusho zenye madini kama vile Tanzanite, diamonds, kujenga zile sehemu ambazo mtu anaweza akafika akachongewa vitu vyake vya urembo, akaambiwa utakuja uchukue baada ya siku 3 ama nini, vitu vya namna hiyo. Ilikuwa ni kuongeza makumbusho ya tembo.
Maono yalikuwa ni makubwa.
Tulikuwa tunaanzisha Ivory Museum.
Okay.
Tuna stock kubwa sana, stockpile kubwa sana ya tembo, ya meno ya tembo, meno marefu kuliko mimi, yale ya tembo yale makubwa kabisa, yale ya zamani, wale tembo wa zamani wale tunayo Tanzania.
Ndio.
Nchi nyingine wanayachoma, sisi tumeyatunza. Kwa hiyo yale, kwa sababu hatuwezi kuyauza, tukasema haya tuyaweke kwenye makumbusho, alafu tuelezee kwa nini meno ya tembo yamekuwa yakishuka. Hiyo peke yake ni product ya utalii. Siku hiyo mmeshamuongezea mtu. Siku anaenda kujifunza tu evolution ya tembo, jinsi tembo alivyokuwa. Siku nyingine anaenda kujifunza mtu evolution ya binadamu. Tunamuonyesha hizo evidence kwamba kwa nini sisi ndio the cradle of mankind, kwamba kwa nini mtu wa kale kabisa alikuwa Tanzania. Makumbusho nyingine hiyo tena. Hizo siku za kwenda kwenye museums, wewe unasafiri utakuwa umeshaona nchi nyingine, kila kona kuna museum, kila wilaya kuna museum yao, wanaelezea historia ya pale. Tukaanzisha makumbusho ya marais. Tukasema tujenge makumbusho ya marais either Dodoma ama Dar ama Arusha. Tukakubaliana mwishowe ijengwe mji wa serikali. Kwa hiyo tukatenga eneo pale, nafikiri kama sio eka 50 eka 100, ili tujenge makumbusho ya marais, ili pale tu tunaelezea sasa historia yetu kisiasa. Kuna watu wengine wanakuja pale Dodoma kwa shughuli za kiserikali, ana kikao tu cha siku moja. Kwa nini akae siku moja afu arudi Dar? Tunamuongezea siku, anaweza akajifunza mambo ya utamaduni wa watu wa Dodoma, anaweza akajifunza siasa za Tanzania zimekuwaje, marais wa Tanzania walifanya nini. Akapoteza muda pale, akajikuta ameamua kulala siku 2 badala ya kukaa siku moja, because it's a trick ya namna ya kuvuna dola kutoka kwa watu wengine kuzileta kwenye uchumi wetu. Kwa hivyo urithi was a bigger concept kuliko zile bla bla. Sasa watu wakaanza kusema Kigwangalla akapanda na piskali kwenye ndege kaenda kutalii nazo.
Ndege.
Kigwangalla akamchukua Posh Queen. Sasa ukimwangalia yule binti, ukimwangalia na umri wa Kigwangalla unasema hii itakuwa kweli.
Sasa. Ehe.
Umeelewa? Ukimwangalia Kigwangalla, ukimwangalia yule binti sasa, mwamba amepiga hapa.
Ndio. Inawezekana. Inawezekana.
Inawezekana kweli. I can swear.
Jamani, wifi yule sasa hivi, eh?
Ndo nasema I can swear by my own life and the lives of all my children.
Ndio.
Sijawahi kutembea na yule binti.
Sijawahi kukaa naye meza moja kama hivi ninavyoongea na wewe. Simjui literally.
Ni zengwe ulitengenezewa tu.
Umeelewa eh? Lakini kwanza ukijitetea wanasema hamna wala, wewe anajitetea tu, wala amepiga huyu.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo sasa nilikuwa nasema Watanzania wanapenda vitu vidogo vidogo, umbea,
Lakini sasa kwa nini wasikuattack kwenye kitu kingine chochote, na kwa nini sio dada mwingine yoyote, kwa nini yule?
I don't know. Unajua wanasema if you want to kill a dog, give it a bad name first.
Okay.
Maybe sina jibu la moja kwa moja, lakini maybe walikuwa wananitafuta tu. Kuna watu nilikuwa nimewakera huko kwenye siasa, kwenye mfumo, kwa hivyo wakanitafutia namna tu ya kunipiga.
Natamani kukuuliza nani walikuwa wanakutafuta. Okay. Ndio.
Sasa wananipigaje? Mi nilikuwa sichukui rushwa.
Ndio vile ulivyosema ya mara ya kwanza tulipokuwa tumeanza mahojiano kwamba umefinyangwa, umefinyangika. Ndio hivi sasa.
Nimeiva. Yaani ukiniona mimi nipo leo hii, jua nimekomaa, yaani nimeiva.
Sawa. Sasa ngoja tumalizie hapa maana na maswali mawili tu yamebaki. Nataka kujua katika historia yako ya uongozi ukijumlisha unaibu waziri, waziri kamili, ni changamoto moja kubwa gani sana ulikutana nayo ambayo au ndo hii ambayo tunaiongelea sasa mpaka kutajwa kwenye ripoti ya CAG, au unaweza ukasema ni kipi kingine yani kama mwanasiasa kilikugusa katika safari yako ya siasa na you almost gave up, kidogo ukate tamaa kwenye siasa na kusema basi mimi sitaki tena?
Actually sana leo nitakwambia kwa sababu ya rafiki yangu na Watanzania wengine watajua.
Ndio.
Mimi nimewahi kuandika barua za kujiuzuru waziri mara mbili.
Mara mbili.
Yes.
Wizara ya Maliasili.
Nikiwa naibu waziri mara moja na nikiwa waziri mara moja.
Aha. Oh, wow.
Yes. Na sababu ni hivi vitu vya kipuuzi. Umeelewa eh? Sasa mi huwa sometimes wanakuwa short tempered, nakuwa na hasira. Kwa hivyo sasa vitu vingine vikinikera naonaga potelea pote bana, I can survive anywhere.
Lakini si utumishi wa umma, uliapa kiapo.
Nikafanya kitu kingine. Ehe, kwa hiyo nasema sasa kama iko hivi, basi bora niache. Kwa hiyo nimeshaandika kabisa barua twice as much. Ya kwanza ilichanwa mbele yangu.
Yaani kukataliwa, si ndio?
Ya pili sijui ilienda wapi, yani ilichanwa kabisa hivi ikatupwa, akaambia nenda kafanya kazi, acha ujinga. Ya pili sijawahi kusema popote pale.
Ndio.
Ya pili sijui iliishia wapi, lakini sikutolewa, yani sikukubaliwa, sikujibiwa, ila tu tukaenda kwenye vikao yakazungumzwa, basi ikawa hivyo ilivyokuwa, lakini sikutoka. Pengine labda ndo nikatoka sasa 2020, waliniacha nimalize muda wangu. Sema huyu amechoka tu basi, pengine I don't know.
Ndio.
Lakini sababu kubwa kwa mara zote mbili ilikuwa ni uongo, yani umbea, tusijui tuseme. Unajua, baadaye nikaja nikajifunza kumbe wale wazee wa zamani waliokuwa viongozi wa taifa hili kabla yetu sisi walikuwa na busara sana. Walikuwa mimi nilipokuwa nje kule sasa, kabla sijaingia kwenye siasa, nilipokuwa napambana kuingia kwenye uongozi nini, nilikuwa nasema hawa wanalindana sana hawa. Unajua ile lugha wanalindana. Trust me, ile ilikuwa ni busara kubwa sana. Kwa sababu bila kulindana mnajikuta mnamalizana. Alafu baadaye unasema hivi huyu mwenzetu ilikuwaje? Lakini mbona huyu alikuwa mtu mzuri sana, mbona tumempoteza? Kwa sababu gani? Hamlindani. Ile huyu amekosea hapa na tolewa hapa anawekwa hapa. Wale wazee walikuwa wanalindana. I think walishayaona sana mengi, wakajua cha kufanya. Kwa hivyo wakawa ikitokea kashfa unasikia
Lakini kulindana sio kuhodhi makosa sasa. Yaani mnakuwa mnaendelea kuhodhi makosa makosa.
aha, ndo nasema hiyo ndo tafsiri ukiwa nje kama hivi wewe unaoipata.
Ndio.
Lakini trust me, kwenye serikali, kwenye siasa na uongozi, watu wanaumizana sana. Watoto wa mjini wanasema wanapigana shoti. Watu wanapigana shoti sana. Ni mpaka ikikutokea ndo unajua. Kwa hivyo mimi toka imeanza kuwa yananitokea, nimepunguza sana kujaji watu. Ndio ile nasema sasa nimejifunza, kwa hiyo nimefinyangwa, nimefika mahala nimejua kwamba okay, kumbe iko hivi eh.
Sasa tukilindana tunapataje uwajibikaji?
Kwa hiyo sometimes mtu anaweza akasingiziwa jambo linalofanana na ukweli
Aha.
na likaaminika kabisa kwenye macho ya watu, kumbe ni uongo aisee.
Okay.
Si mimi nimekupa mfano hapa na nimekuapia Mungu, nimekupa mfano.
Ndio, ndio.
Mimi nimewahi kuambiwa, nitakutajia mifano mingine kwa sababu ndio vitu ambavyo Watanzania wanapenda kusikia.
Sawa.
Nitakutajia vitu fulani vya ovyo, lakini ndio hivyo ambavyo Watanzania wanapenda kuvisikia na ndio ambavyo wanapenda kuviamini. Umeelewa? The hard stuff, the real issues, they don't care. Watanzania. Yaani ile vitu serious kwamba Kigwangalla amefanya ile, they don't care.
Kuna wengine walivyosikia.
Haya maswali umeniuliza yote hapa leo. Kwanza wewe ndo katika interviewers ambao nimewahi kuongea nao mambo personal yanayonihusu mimi na career yangu ya politics, umeniuliza maswali serious, yani ya issues. Watu wanapenda vitu vyepesi vyepesi hivi vya kawaida kawaida. Kwa hiyo nimekumwagia material mengi ambayo sijawahi kuyasema sehemu nyingine.
Tunashukuru kwa kweli.
Iko hivi, Watanzania watapenda kusikia hiki nitakachokisema kwamba mimi sikuwahi kutembea na Posh Queen.
Sawa.
Umeelewa eh? Sasa hivi naona yuko na mdogo wangu.
Hii tumeirudia mara ya pili.
Ndo nasema mfano sijawahi.
Ehe, ehe.
Yaani nakwambia huo ni ukweli na hatujuani.
Ndio. Sawa. Sawa.
Sijui umeelewa?
Sawa.
Yaani hatujuani mpaka leo hii. Yeye sina namba yake, sidhani kama ana namba yangu. Sijawahi kuongea naye, sijawahi kufanya naye kazi, yaani sijuani naye kabisa.
Hata alivyokuja bungeni alipiga picha, au kuwepo bungeni?
Sikumwalika mimi.
Au kuwepo ukumuona mkona?
Sikumzingatia, lakini najua aliwahi kuja bungeni.
Aha.
Naona sana mimi comments kwamba alifika bungeni, alialikwa na Kigwangalla.
Ndio.
Sikumwalika mimi.
Sawa.
Umenipata eh?
Ehe.
Lakini imani kule kwenye macho ya watu ni kwamba yule mwanamke ni mwanamke wangu, nimempa maisha kwa sababu nilikuwa waziri, tena waziri wa mali asili, kwa hiyo nilikuwa na pesa nyingi, kwa hivyo nimemfinance yule binti kwa sababu ya hivyo alivyo na nini na nini. Uongo. That's one thing ambayo nipenda kwa sababu ndio vitu ambavyo Watanzania wanapenda kusikia. Uongo kabisa, yani ni uongo. Lakini hayo maneno yanaweza yakachukuliwa huku kwenye game yetu sasa ya politics, yakachukuliwa, yakaandikwa vizuri sana, yakapelekwa kwenye mamlaka, ikaambiwa Kigwangalla huyu anatembea na huyu binti, kazi anayofanya badala ya kukusaidia Mheshimiwa Rais kwenye kazi yako ya kuongoza nchi, umempa sekta ngumu, lakini anafanya umalaya tu. Siku fulani, tarehe fulani, alikuwa klabu fulani, alikuwa na huyu binti na nini na nini, na picha kabisa zikapelekwa. Umeelewa? Unaweza ukaambiwa hivyo. Umeelewa? Kwa hivyo kama yule anayefanya maamuzi asipokuwa makini kidogo na asipokuwa anakupenda na kukuamini kidogo, akaweka doubt, ataamini kumbe ni uongo. Umeelewa eh? That's the truth of the matter.
Ndio.
Yani nakwambia ukweli kabisa.
Sawa.
Huyo ni mtu ambaye sijuani naye.
Nipe mfano mwingine. Umesema unanipa mfano miwili.
Mfano mwingine, nakupa miwili.
Ehe. Ndio.
Mfano mwingine, kuna binti mwingine anaitwa binti.
Binti tena mwingine. Hiyo sijui, hiyo sijai kuisikia hiyo.
Iliandikwa huko.
Ehe.
Iliandikwa hadi na dada yangu, rafiki yangu Mange aliandika, ikazunguka huko. Baadaye of course Mange alikuja akaitoa. Nadhani alichunguza akagundua ni uongo. Lakini alikuwa ashaandika na ishanichafua. Akasema kwamba kuna binti mwingine anaitwa Diva, Lulu Diva, something like that.
Huyu mwimbaji huyu.
Lulu Diva.
Okay. All right.
Akaandikwa kwamba ni mwanamke wangu na ameniposti sijui kwenye nini zile status, sijui na mimi nikaposti kwenye status, na mimi nikaenda kwenye page yake nikacomment vikopa sijui nini nini.
Wacha. Na hamna kitu kama hicho. Yes.
Simjui. Yani hata muulize hapa. Mke wangu alinijia juu, familia, ndugu zake, dada zangu, sema sasa bro vipi vipi? Unaona kabisa kwamba hawa wameamini ni kweli, na hivyo wamenishangaa mimi, yani kwamba yani mimi kweli naweza nikawa na cheat na msichana mpaka na mposti status wakati nina mke, mpaka naenda kwenye page ya huyo binti na comments naweka vikopakopa.
Umejiachia vipi kie? Ndio. Ndio.
Sijui uelewe. Lakini sasa mimi ndo nakwambia ule ukweli, sijuani na huyo binti, yani sijawahi kukutana naye. Yani anaweza akaja hapa ukaniambia huyu ni nani nisimjue. Umeelewa eh? Yaani sina namba yake, sijawahi kukutana naye hata kukaa tunywe chai, tunywe soda ama tuhojiane kama hivi kwenye kazi tumekutana mimi na wewe several times, umenihoji nini, tunaongea kwenye mitandao. Yeye sijawahi hata kuwa na mawasiliano ya namna hiyo, hata ya kikazi, yani sio tu personal, hata ya kikazi, yani kwamba baba ana jambo lake ananiomba mimi ni kiongozi.
Nimekuelewa. Hata kwenye Urithi Festival hakuwepo.
Sikuwahi kushirikiana naye.
Okay. Ndio.
Lakini nikaambiwa ni mwanamke wangu. Umeelewa? Sasa inajengwa reputation kwamba huyu bwana ni mtu wa totals. Na sasa ukiwa waziri wa maliasili kule wizarani kuna ndege inaitwa ndege ya waziri. Iko registration kabisa, ndege ya waziri wa maliasili na utalii. Vile vindege vidogo. Kwa hiyo ukiwa na kazi zako zinazohitaji kwenda kwenye maeneo ambayo hayafikiki, huwezi kusingizia kwamba umeshindwa kufika. Kuna ndege itakufikisha. Kwa hivyo hata kama usitue, lakini utafika, utaona, utapata perspective vizuri, utafanya maamuzi sahihi. Kwa hivyo katika mazingira hayo, wewe ni waziri wa maliasili, kule wizara unayoongoza kuna vindege hivyo ambavyo kwenye maisha ya kawaida watu wanadhani ni posh life, kwamba ni raha, unapanda ndege na nini, TANAPA kuna ndege, TAWA
They're not comfortable, those ones. They're very uncomfortable, vile vindege vidogo.
kuna ndege wizarani, kuna ndege iko pale, iko standby, wewe ni kutoa maelekezo tu utapanda. Haya, katika mazingira hayo, umri wangu tena wakati huo nilikuwa hata hizi silver hazijaanza kujaa.
Kujitokeza.
Ehe, unaonekana kijana mtanashati, kuna binti hapa mzuri, unaonekana kwamba ikipelekwa uongo hivyo, kama mamlaka isipokuwa makini ikajiridhisha kwamba huu ni ukweli ama sio ukweli, anaamini straightforward.
Unafanya mazoezi. Kwa hiyo nataka kuniambia wanasiasa kutafutiwa zengwe la wanawake inakuwa ni anguko lao la kirahisi zaidi. Yaani ni kitu ambacho unaweza ukawapata kwa urahisi zaidi kwa sababu jamii au wanaowazunguka inakuwa ni rahisi. Yaani jamii yetu tu jinsi ilivyo inakuwa ni rahisi kuamini kitu kama hicho.
Yes, inaondoa credibility. Unajua unaweza ukawa, ndio nimesema unafanya mambo serious ya maana, watu hawakuhukumu kwa mambo ya maana unayoyafanya, wanakuhukumu kwa upuuzi. They judge you based on mediocrity. Alafu ni vya uongo. Unajua bora viwe vya ukweli, alafu ni vya uongo.
Ndio. Hivi kwa hiyo hamna sawa.
Sijui unanielewa maana yake?
Sasa katika vile vya uongo vyote vilivyosema hamna cha ukweli hata kimoja. Vyote.
Hakuna cha ukweli, uongo.
Vyote.
Kwa mfano la tatu sasa nikuongezee, tukaenda kupanda mlima Kilimanjaro,
Ndio. Ile Unforgettable Tanzania ile.
Tanzania Unforgettable, tulikuwa tunaita Kili Challenge.
That one.
Mimi nilipata ajali. Baada ya kupata ajali nikatibiwa, nikasema okay, nafanya mazoezi sana, naona nimeshapona, labda kifua kimekaa sawa, nimepasuka pafu. Kwa nikaona naweza kukimbia, napanda mlima, nashuka na nini, nikasema nimeshakuwa fiti, nisharudi kwenye viwango vyangu. Basi siku hiyo nikaona nilialikwa kwenda kupanda kwa see off watu wa GGM. Walikuwa wanapanda mlima, wale wafanyakazi wa GGM wanachangisha pesa za TB na HIV or something.
Geita Gold Mine.
Kwa hiyo nikaalikwa kuwa mgeni rasmi kwenda kuwa see off. Kwa hiyo nikaenda nikawapa bendera, wakapanda. Wakati nahutubia pale, mimi tu ikaja tu just a crude idea kwamba hivi kwa nini na mimi nisianzishe challenge tukapande mlima nione kama kweli niko fiti. Lakini nikatangaza pale kwamba na mimi nitatangaza challenge, nataka na nyie mje mjoin tupande kwa pamoja mwakani. Nikawaambia wale wakimbiaji wanani wapanda mlima wa GGM. Basi nikaondoka. Nilipoondoka a few days later nikaona mlima Kilimanjaro umeingizwa miongoni mwa vivutio bora zaidi duniani. Unashindanishwa, yani mashindano. Mashindano ni ya kupiga kura online. Nikapata idea, nikasema sasa kumbe ile idea yangu ya kupanda mlima inaweza ikatimia. Tukifanya propaganda za watu mashuhuri, ma celebrities wa kwenye mziki, wanadiplomasia, wanasiasa na wadau mbalimbali, media, tukapanda mlima, tutapata kura za kutosha. Kila mwaka Kilimanjaro inaingia, haishindi. Inaingia, inakuwa listed, wakianza kupiga kura, kura hazitoshi. Nikasema ni kwa sababu hatupigi kura za kutosha. Lakini vipi tukifanya campaign ambayo inaendana na mlima, alafu tukawahamasisha watu wapige kura, pengine tunaweza tukashinda. Mkishinda maana yake mnakuwa mko pale juu kwamba nyie ndio kivutio bora, maana yake mtaongeza idadi ya watalii kuja nchini kwa ajili ya kupanda mlima, lakini pia hata Tanzania itazidi kuwa maarufu. Yani it's an algorithm. Katika yale mambo ambayo niliyafanya wakati wa nilikuwa nakueleza ile movement mindset shift ya kukuza sekta ya utalii, nikafanya mambo ya Electronic blah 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 blah. One of the things sikusema pale mwanzoni ambao tulivifanya, ile TTB ile ilikuwa kama imelala hivi. Kwa tulichokifanya, tulianza kulipia Google Ads, yale ma AdSense manini, tulianza kulipia neno Tanzania litokee, neno Kilimanjaro litokee, Serengeti litokee, Zanzibar, tuliweka maneno kadhaa tukawa tunayalipia. So I started this thing. Lengo ni nini? Tupate more hits ambazo zinahusianisha mlima Kilimanjaro na Tanzania, Serengeti na Tanzania. Lakini watu siku hizi watalii, mimi mwenyewe nikisafiri, mimi na book kila kitu hapa, na plan safari yangu online, situmii agent. Kwa hivyo ile utalii wa Tanzania ulikuwa unatumia zaidi agent B2B. Umeona? Wakati watu wamesha move kutoka B2B wanakuwa B2C zaidi, moja kwa moja biashara inaenda kwa mteja straight kwa kutumia interface ya mtandao. Na siku hizi kwenye hii dunia ya artificial intelligence it's even more robust. Yaani unafanya effective marketing na communication kwa kutumia internet. Kwa mimi nikasema hapana, wakati nilipokuwa pale wizarani nikasema we need to move kutoka ile ya zamani, tuanzishe kituo chetu cha digital. Ukienda TTB hapa sasa hivi utakuta kuna kituo kabisa cha digital. Tuna monitor data hits za Watanzania, za watu wanao click Tanzania, wanao click Serengeti, kila kitu kilikuwa kinaonekana pale. Sijui kama bado kipo ama kilishakufa.
Sawa.
Lakini tulikianzisha sisi wakati ule. Alafu
Sasa hapo zengwe liko wapi? Yaani hapo mimi mwenzako nasubiria huo mfano wa tatu huo.
utapata ndo nakuelezea tulipoanzia.
Ehe.
Kwa mimi idea yangu sasa ikawa watu wanasema mlima Kilimanjaro upo Kenya, uko duniani. Kwa nini? Kwa sababu Kenya inaleta watalii wengi kuja kupanda mlima, inawaleta huko lakini inautangaza kule. Yaani wale wafanyabiashara wa Kenya wanatangaza kama vile mlima Kenya, come to Kenya and climb the Kilimanjaro. Hawasemi huko Tanzania, ila tu come to Kenya and climb the Kilimanjaro. Kwa hivyo watalii wanajua mlima upo Kenya. Sijui umeshaelewa, lakini haupo Kenya basically. Wanasema come to Masai Mara utaona migration, Serengeti, they mention it. Which means mtu anakuwa anahisi Serengeti ipo Kenya. Kumbe imeungana tu na Masai Mara. Alafu wao wana kasehemu kadogo, sisi ndo tuna 90% ya hiyo ecosystem. Kwa hivyo haya mambo yanatokea kwa sababu hits nyingi zina click Kenya, Serengeti, Kenya, Kilimanjaro. So how do you cure this? Ni lazima uwe na hits nyingi zinazotokea Tanzania. Algorithm itajifunza, itachange, itasema hichi kitu kinahusiana na Tanzania zaidi. Kwa hiyo ukiclick Tanzania utaona Kilimanjaro, utaona Serengeti, utaona Zanzibar na vivutio vingine. Kwa hivyo nikasema we have to do campaign ambayo tutaipeg na kampeni yetu ya online ili tupate hits nyingi kutokea Tanzania za Kilimanjaro. Kwa hivyo ndio maana nikawaalika wasanii, Diamond akaja, wasanii mbalimbali wakaja. Sasa kwa mfano kitu kingine cha uongo, Diamond siku hiyo yule mke wake sijui yule binti wa Kenya alikuwa anajifungua, na sisi ndio tunapanda mlima na ndio ile kampeni tunaizindua siku hiyo. Mpaka leo, kama kesho ndo shughuli, mpaka leo mchana saa 8 binti yuko Aga Khan anasubiri kujifungua, which means Diamond hawezi kuondoka kwa sababu mzazi mwenzake anatakiwa kujifungua.
Ndio.
Inakuwaje? Sisi tulikuwa tumemkatia tiketi ya usiku, akashindwa kuja, ile tiketi ikafa. Kesho yake Diamond alipanda ndege kwa hela yake na wale wasaidizi wake, yani ilibidi yeye abook tiketi zake just in case yule binti akijifungua usiku. Kwa hivyo akaja ile asubuhi on the event day, akatua pale, akachukua noa za jamaa zao wengine. Si tushajua Diamond haji, umeelewa? Wakakodi noa ambao sio standard zake kabisa. Yule kijana akapanda kutoka Kia, wakaja mpaka kule Marangu tulipokuwa, wakatujoin, tukafanya hiyo kampeni, tukajaribisha kama tunapanda pale, tukafanya all that for the camera. We did all that stuff. Tukazindua kampeni ya kupiga kura, tukahamasisha Watanzania wapige kura, tukaongea. Diamond alikuwepo, Mwana FA, sijui baadaye alikuja na nafikiri na Alikiba, na walikuja wasanii wengi wakubwa wakubwa. Lengo ni nini? Tupate hits nyingi zinazozungumzia Kilimanjaro na tupate kura nyingi, tuwahamasishe Watanzania kupiga kura. Sisi hapo tunalipiaga, ujue sasa tunalipia kule kimya kimya. Sasa hiyo si ya serikali, sisi we pay for the ads ili tupate hits nyingi zaidi, ili pop up mara nyingi zaidi. And then sisi tuliokuwa tunapanda tukaendelea, Diamond akarudi, kaendelea kulea mtoto wake huko. Umeona? Lakini ukisoma ripoti ya CAG iliyokuja kutoka baadaye, Ilikuja kusema kwamba mimi nimepandisha wasanii na nimewalipa pesa nyingi, umeelewa?
Wasanii.
Nimetumia pesa za Ngorongoro, za TANAPA na za TFS, nimewalazimisha wale watoe pesa ili kupandisha safari binafsi za kwangu na wasanii rafiki zangu.
Au wasanii. Aha, kwa hiyo okay, nimekuelewa.
Umeelewa eh?
Kwa hiyo ikatolewa kama kazi ikawekwa ni kitu chako binafsi.
Yaani safari yangu binafsi, yani mission yangu binafsi na rafiki zangu wasanii ambao ni wanawake zangu.
Kwa hiyo I see.
Sawa, hawakusema tena wanaume, walisema ni wanawake zangu.
Kwa hiyo okay. Kwa hiyo wasanii walilipwa, hawakulipwa?
They are not getting paid.
They were not getting paid.
Yes, Diamond amepanda kwa tiketi yake ya ndege and we never even compensated him.
Okay. Na hao wengine uliowataja?
Mpaka leo hajawahi kurudishiwa pesa yake.
Na hao wengine? Hao wengine?
Hawakulipwa. So waliopanda sasa, waliokaa wengi walikuwa ni wale wasanii wa Bongo Movie.
Ndio.
Kina Dude, kina si wapo, you can ask them, kina Dude, kina Steve Nyerere, kina JB, walijaribu jaribu, wengine waliishia njiani wakarudi, wachache walifika mwisho. Wengi wa media walikuwa vijana vijana wadogo kama hawa, so they survived, walifika mpaka kule juu wakapiga picha nzuri nini. Chakula tulipewa bure na Asante Tours, Asante Tours akapata kashfa. Vifaa tulipewa na wale jamaa wa GGM, tulipewa bure. Umeona? Haya, yani hizo pesa zilisaidia kuchangia changia. Kuna malazi yalifanyika kabla wakati tuna na yalilipwa straight kwenye zile lodges ambazo zilikuwa ni milioni 100 kama na 13, lakini wapandaji walikuwa 269. Gharama ya mtu mmoja kupanda, gharama kama analipia kupanda, toa maandalizi, gharama ya kupanda haipungui milioni 1.5.
Sasa hivi milioni 2.5 sijui inafika.
Umenipata eh? Kwa wakati ule milioni 1.5. Sasa hizo milioni 113 ambazo ziliandikwa kwamba Kigwangalla ametafuna kwenye ripoti ya CAG 113
Ndio. 113. Sasa.
na waliopanda walikuwa 269. Gharama ya mpandaji moja milioni 1.500,000. Mimi nilikula ngapi hapo?
I say.
Kwa hesabu ya kawaida tu, kwa hesabu ya kawaida ndogo.
I say.
Alafu mimi nimekula dili sasa na Diamond ama na hao wasanii katika ile milioni 113 tugawane, yani yeye alipwe alafu na mimi nilipwe, yani nilipwe 10%.
Aha.
Hivi kweli, yani mimi na akili yangu yote hii, alafu mimi sio maskini kiasi hicho, yani nikatengeneze
Una biashara lukuki.
dili ya kupiga milioni 100 sijui na 13 na msanii Diamond.
Ndio. 13.
Diamond sio maskini kiasi hicho. Yani tunakaa mezani kabisa tunachonga mchoro wa kupiga milioni 113. Alafu kuchonga kwenyewe tunaenda kupanda mlima. Kwanza wanajua kupanda mlima. Yaani mtu anayefikiria hiyo kupanda mlima is hard labor.
It's a task.
Sio mchezo.
Yaani sio mchezo kweli.
Yaani ili nipige milioni 113, yani nimekosa issue nyingine za kufanya, nikapande mlima kwa kuiba hizo hela.
Sawa. Naomba tulimalizie hiyo.
So simuona hiyo eh? It doesn't make sense. Lakini ikitengenezwa, inatengenezwa vizuri, inaonekana kweli umepiga hela.
Zengwe. Ndio. Sawa. Aise, leo umenipa mengi leo. Itabidi baadaye I hope tuta kwenye spillover conversation huko mitandaoni watu watapata ujumbe na wataweza sasa kupata facts za ukweli.
Hawaelewagi.
Sasa
Kuchafuliwa ni dakika, kujisafisha takes a generation, na inaweza usifanikiwe kujisafisha.
miaka usifanikiwe kweli kabisa. Sasa tukiangalia, wewe ni mwanasiasa, umekuwa kwenye bunge kuanzia 2010, umehudumu kama waziri, kama naibu waziri. Sasa hivi huko wanasema outside looking in, eh? Ukiangalia mustakabali wetu kama taifa, na kwa mfano tukiangalia Mheshimiwa Rais ana hizi 4R zake, maridhiano, makubaliano, zile nyingine kidogo zinanipa ukakasi kuzitaja kwa Kiingereza, kwa Kiswahili. Lakini kujenga upya ni kujenga upya ustahimilivu, makubaliano na
Reconstruction, reconciliation, reforms.
Sasa hivi unaionaje hali ya kisiasa ya hapa nchini?
Hali ya kisiasa naona ni nzuri. Kuna uhakika mkubwa Chama cha Mapinduzi kitashinda uchaguzi unaokuja. Kuna mashaka makubwa kutoka kwa vyama vya upinzani kwamba wanaweza wakapata a fair share ya nafasi kwa mfano za viti vya bungeni na vitu kama hivyo.
Kuna mashaka. Kwa hiyo nachokiona tu kikubwa ni kwamba kumekuwa kuna mbinu nyingi sana za kutafuta namna ya kupata visibility, kusemwa semwa kwa wenzetu wa vyama vya upinzani, kwa sababu nadhani ni kama vile yani matokeo yameshaonekana tu kwamba mwakani hawawezi kushinda. Kwa hiyo ili waweze kusurvive sasa, kuna kutokana na yale mashaka walionayo kwamba pengine wanaweza wasikubalike, wamejaribu kujirudisha kwa wananchi, hawajapata mashiko ya kutosha kutokana na lile zuio lililokuwepo ile miaka 5 ya Rais Magufuli. Kwa hivyo wanajaribu kutafuta namna ya kuwepo kwenye vinywa vya Watanzania, kwenye mioyo ya Watanzania, naona wanakosa. Kwa hivyo kuna mambo tu ya hapa na pale ambayo yanajitokeza ambayo yanaashiria wao kutafuta namna ya kusikilizwa, yani kutafuta space ya wao kupata ushawishi, ambayo binafsi nikitazama kama mwanasiasa ambaye nipo kwenye practice ni kwamba haisaidii sana kwenye umoja na mshikamano wa kitaifa, lakini pia haisaidii sana kwenye wao kupata uhakika wa kuchaguliwa mwakani. Kama wangetaka kufanya siasa safi, wangefanya sana siasa za kujenga msingi kule chini. Kuna kipindi fulani walianzisha siasa msingi, nafikiri kwa ni Chadema, walikuwa wanaenda kule mashinani huko wanajenga network ya wanachama, network ya supporters. Nadhani hiyo ilikuwa movement nzuri, lakini hii wanaofanya sasa hivi ya kushika hapa, kushika hapa, kuandamana, kujaribu kuonyesha kwamba jeshi la polisi linawakandamiza, kujaribu kuonyesha kwamba 4R za Mheshimiwa Rais hazifanyi kazi, kuna watu wanazinajis 4R na nini, sidhani kama inawasaidia kule chini, kwa sababu inawezekana huku kwenye international arena, kwenye national politics wakawa wanapata space ya wao kuandikwa na kuonekana wanakandamizwa, lakini haiwezi kutranslate into votes, yani haiwezi kutafsirika kwamba ni kura ambazo watazipata mwakani. Ni ngumu sana, kwa sababu mwisho wa siku uchunguzi utafanyika, ripoti zitawekwa wazi, na yale ambayo wanayasema yanaweza yasiwe ya ukweli, alafu mwisho wa siku sasa haitawasaidia chochote kwa maana ya kupata kura. Unajua, msingi wa siasa na uongozi kwa ujumla ni kuleta masuluhisho, solutions kwenye changamoto za kijamii, kwenye maisha ya watu, kwenye society. Ndio msingi wa siasa.
Na kwa maoni yako huoni kwamba Chadema wanaleta masuluhisho?
Hawaleti, they are not busy kutengeneza sera mbadala. Kipindi cha nyuma hapo katikati, nafikiri kwa mara yangu ya kwanza nakuwa pale bungeni 2010, 2015, walikuwa na hiyo movement ya kuleta sera mbadala, na zilikuwa zinatusumbua sisi
Sasa hivi si hawapo bungeni, wanaletaje sasa kama hawapo bungeni?
hata kwenye public, yani ule mtazamo unaona kwa mfano ACT wanakuja sana na sera mbadala, wanakuja na ideas mbadala ambazo utasema sisi tukichukua nchi tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Nitakupa siri moja kwa sisi wanasiasa wa CCM ambao tunajielewa na tuko open minded. Mi hupenda kusikiliza na kufuatilia wanachokisema wenzetu, alafu kuangalia okay, hapa wana make sense. Kwao nikipata opportunity ya kutumia mawazo yao mbadala, naweza nikawashauri wenzangu ndani ya CCM kwamba hapana, wenzetu wana jambo hili na hili na hili na hili, nadhani hili ni jambo zuri, wakiendelea nalo hili watatupiga. Turekebishe huku kwenye mambo yetu, kwenye sera zetu. Mara kadhaa huwa tunashiriki kuandika ile ilani ya uchaguzi, natoa mawazo, mna edit, mnafanya nini, mpaka tunafanya hizo kazi. Kwa hiyo kuna saa tunachukua ideas ambazo tumeziona kwa wenzetu, tunazimodify zile ambazo hazitoki kwenye imani na itikadi za Chama cha Mapinduzi, tunaziincorporate kwetu. Ili nini? Wananchi wanaosikiliza watasema hawa walileta katika sura hii, lakini hawa nao wameleta kitu kama kile katika sura hii. Kumbe tumeedit tu kitu fulani ambacho tumeona kinafaa kutoka kwa wenzetu. Sasa siasa za namna ile zingesaidia sana wao kupata msingi wa kukubalika kule chini kwa watu, kwa sababu mwisho wa siku Siasa inafanyika kwenye maisha ya watu, yaani siasa ndio maisha yenyewe. Kwa hivyo mfano hapa tulikuwa nazungumza hapa pale awali kuhusu bima ya afya kwa wote, namna gani tutawahudumia watu asilimia 26.4 ambao ni the poorest of the poor, maskini zaidi. Tunafanyaje? Tunafahamu kuna TASAF inachukua asilimia 8. Ukitumia formula ya TASAF utakwamia kwenye asilimia 8, utaabsorb watu mpaka asilimia 8 wale wa chini zaidi. Hawa wengine wanaobaki mpaka ukafika asilimia 26 ambao wanakuwa defined na NBS data, National Bureau of Statistics data, utafanyaje? So pale inatakiwa kuwe kuna mchanganyiko wa mawazo. Yaani kwa mfano ACT kwa imani zao wanafikiria nini? Wenzetu wa Chadema kwa imani zao wanafikiria nini? We have a problem here, a social problem. How do we tackle it? This is politics. Kwamba sisi tunawaza kwamba sisi watu maskini na wasiojiweza ni lazima tuwahudumie kwa kutumia serikali, pesa za serikali, kwamba hawa ni mzigo wa society nzima ya watu milioni 65. Kwa hivyo ni lazima tuwahudumie kwa kutumia kodi za serikali. Wao wanafikiria nini? Sisi kwa imani zetu kwamba wale ni lazima tuwahudumie. Haya, kwa mfano sisi tunazungumzia sasa kwenye ujamaa, ni lazima tu consolidate efforts za watu wote, yani tuchangie kwenye kutatua social problem ambayo ni afya, kwamba okay, hapa tunafanya solidarity, kila mmoja lazima awe na bima ya afya. Wao wana sera gani mbadala? Kwamba tuna tatizo, pesa hazitoshi kwenye hili taifa kuwatibia watu wote milioni 65. Sisi tunadhani kwamba ni lazima watu wote wachangie. Nyie mna wazo gani? Sisi ni sera yetu ipo kwenye ilani ya uchaguzi na inaendana na imani za kijamaa kwamba ni solidarity. Tunakusanya nguvu kwenye mfuko mmoja, tunawahudumia watu wote, wachache miongoni mwetu ambao watapata unfortunate event ya kuugua katika kipindi cha mwaka mmoja, na kila mmoja atachanga kiasi kadhaa. Ni ujamaa ule. Lakini kwenye nchi za kibepari wanabishana hivyo. Utasikia ile Obamacare, utasikia wengine wanaikataa Obamacare, lakini wanapoikataa wanatoa hoja gani? You need to know that. Zamani kulikuwa kuna Medicaid kule kule Marekani. Kuna watu wanaoikataa ile policy ya Medicaid, lakini wanaikataa kwa sababu gani? Ni thoughts, ni fikra za kiitikadi. Kwa sasa wao wenzetu chama chao ni cha kibepari, itikadi yao ni nini kwenye hili? Kwa mfano tunazungumzia tu one social problem, afya. Ama kuna wao kwa mfano wana sera ya madaraka mikoani, wale Chadema kwa mfano wanazungumzia kuhusu kuyagawagawa madaraka ya rais kule kuyapeleka mikoani, kwamba mikoa ijitegemee. Sisi tuna madaraka mikoani, lakini sisi tunasema hapana, tuta consolidate assets zote na uchumi wote wa nchi kwenye mfuko mmoja, alafu tutatawanya maendeleo equally kwa watu wote. Sisi ndio tunasema hivyo. Wao wanataka badala ya kukusanya zote kupeleka kule, zibaki tu kule kule kwenye mikoa. Sisi tunaamini kwamba ukifanya hivyo, mkoa wenye dhahabu utakuwa na kingi zaidi. Alafu kuna mkoa hauna madini yoyote. Mkoa wenye utalii kama Kilimanjaro ama kama Arusha ama kama Manyara itapata zaidi kutoka kwenye utalii. Mkoa ambao hauna utalii utakosa, kutakuwa hakuna usawa. Kwa sababu gani? Sisi imani yetu ni usawa, watu wote ni sawa, ndio imani ya CCM. Kwa sisi kwa sera yetu tunasema hapana, iwe pesa ya gesi, iwe pesa ya dhahabu, iwe pesa ya Tanzanite, iwe pesa ya almasi, iwe pesa ya utalii, iwe ya tumbaku, tutazikusanya zote kwenye fuko moja, alafu tutazigawa kwa usawa kutokana na uhitaji.
Hamdhani kwamba labda mkitenganisha hayo maeneo ambayo kwa mfano tunaona maeneo ambayo kuna migodi bado hata ukitizama barabara haziakisi thamani ya rasilimali walizonazo. Je, tukitawanyisha hivyo hudhani kwamba litaleta maendeleo kwa haraka zaidi kwenye haya maeneo?
Kuna baadhi ya maeneo yataendelea zaidi na mengine hayataendelea zaidi, kutoka kuna disproportionate development kati ya eneo moja na jingine.
Disparity. Sawa.
Sasa sisi sera yetu haitaki hivyo, sisi tunataka usawa. Sisi tunaweka vipaumbele vya taifa. Kwa hiyo kwa mfano sisi kwenye sera yetu ni kwamba kila mkoa utaunganishwa na wilaya kwa barabara ya lami. Mfano hiyo ni sera mojawapo. Kwa hivyo sisi tutahakikisha tutafanya hivyo mpaka nchi yote ifikie lengo hilo. Ama tunasema tunataka Katika kila kata tatu za kimkakati kuwe kuna kituo kimoja cha afya ambacho kitakuwa kimkakati. Tutahakikisha nchi yote iko hivyo, kwamba katika kila kata tatu tuna kituo kimoja cha afya, kila kata tatu tuna kituo kimoja cha afya, kila kata tuna sekondari. Tutahakikisha mpaka tumetimiza kata zote nchini zina sekondari. Kila kijiji kuna shule ya msingi, sijui umeshaelewa? Yaani sisi tunatawanya maendeleo sawa kwa watu wote. Sasa zitabaki zile factors tofauti tofauti. Kwa mfano, labda sehemu fulani wana wakulima zaidi, wanalima kilimo cha ziada, wanalima zaidi, watalisha sehemu nyingine, yes, lakini watapata zaidi pesa. Halmashauri watakusanya ushuru, cess, wananchi wenyewe watakuwa na mifuko yao imejaa. Mfano labda Kilimanjaro wanalima kahawa, wananchi wanapata pesa nyingi kutoka kwenye kahawa, afu kuna utalii pia wanapata kwenye utalii, watakuwa better off kuliko wengine. Lakini kwenye zile huduma za serikali tutawagawia wote sawa.
Sawa. Sasa katika umesema wanashika hiki wanaacha kile, wanashika hiki wanaacha kile. Kati ya comments ambazo nilikuwa nakutana nazo ni kwamba wengine wanadhani au wanaamini kwamba kwa sababu tuna rais mwanamke. Nimependa pale awali ulivyokuwa umeanza kuelezea historia yako ya siasa, ulivyokuwa umeelezea nafasi ya mama yako na ya bibi katika kukujenga wewe kama kiongozi. Unazungumziaje wale ambao labda wanaamini kwamba rais kwa sababu ni mwanamke sasa hivi hawezi, na hivyo dira ya kisiasa ya sasa hivi ya nchi imeyumba?
Mi kwanza niko so much against mtazamo wa namna hiyo, kwa sababu mi nilipopata bahati ya kuwa naibu waziri wa afya nilikuwa nasimamia pia maendeleo ya jamii na jinsia, wanawake, watoto. Kwa hivyo nilishiriki sana kwenye zile event za wanawake mpaka wakanipa ubalozi, kwa wanaita balozi wa wanawake. Sasa katika vitu ambavyo viko very close to my heart ni issue za wanawake. So you can call me a feminist. Yani mimi
I like that.
yeah, and I don't care kusema hiyo, nasema wazi tu kwa sababu seriously speaking, kwanza the women in my life wamekuwa very impactful kwenye maisha yangu. So I am what I am because mama yangu hakukata tamaa na mimi kijana wake, alinipigania. Na she was a woman. Where was my father? Si ndio? Sasa okay, kama mwanaume ndio responsible kwenye maisha ya watoto, me my father was not responsible kwenye maisha yangu. I became a doctor because my mother wanted me to go all the way mpaka pale. Sasa katika msingi huo, mimi naamini mwanamke anaweza kuwa kiongozi na ninaamini wanastahiki kupata haki sawa na nafasi sawa strongly, yani very strongly, kwa sababu kama mama yangu aliweza kuniraise mimi na akatengeneza daktari, akatengeneza mfanyabiashara, akatengeneza mbunge, waziri, na niko sawa tu, then rais anaweza akafanya chochote kile akiwa mwanamke. Hakuna kitu kigumu, anaweza, mtu yoyote can be sawa, hakuna tofauti, kwa sababu so where was my father mimi kwenye kunijenga mimi sasa? He was not there. What was his role kwenye kuniandaa mimi? He was not there, but my mom was there, so and she prepared me to face haya maisha yaliyojaa kila aina ya ushenzi, lakini my mother was there, aliniandaa, and she did that very successfully, mpaka na wengine wakaniona, mpaka wakanipa na nafasi za uongozi, mpaka nimekuwa kiongozi mkubwa. But it was a work of a woman. So a woman can do anything that she can desire to do. Kwa hiyo kuhusu rais mwanamke na kwamba nchi haiendi sawa, hapana, that's a lie. Hii nchi inaenda vizuri sana. Hakuna mapungufu yoyote yale kwamba kuna jinsia imechange ndio pamebadilika kitu, hamna. Kila kitu kinaendelea sawa. Kwa mfano mimi my business zinaenda sawa, ng'ombe wangu shambani wanaendelea sawa, mpunga wangu nalima sawa, jimbo langu liko sawa, maendeleo tunapata, bungeni naenda, nalipwa stahiki zangu zote, hakuna kilichobadilika. Literally niko sawa tu, yani sioni chochote kile ambacho kimechange kwa sababu rais amebadilika, amekuwa wa jinsia ya kike. Lakini miradi mikubwa ambayo alianzisha rais mwenye jinsia ya kiume inakamilika na inakamilishwa na rais wa kike, si ndio? Mfano, tuna mradi saizi umeanza kuingiza umeme kwenye national grid. Huu mradi wa umeme wa Nyerere Hydropower ulikuwa less than 10% wakati Rais Magufuli anafariki. Leo hii uko karibu 99%.
Na tayari tumeshaingiza vinu viwili nafikiri kwenye grid ya taifa. Sina update za recent, lakini last time I checked tulishaingiza 285, 265 za awali, 265 za pili zilishaingia. Umeona eh? Tuna excess ya umeme. Aliyekamilisha huu mradi mkubwa wa kimkakati wa kielelezo ni rais wa kike. Leo daraja la Kigongo kule Kigongo Ferry kule Mwanza, ile daraja kubwa kabisa East Africa, liko 95 96%. Wakati Rais Magufuli anafariki halikuwa hata lile daraja la muda halijatengenezwa. Yaani wakati tunaenda kumzika tulivuka kwenye maji. Umeona? Lakini leo hii almost linakamilika, lianze kutumika. Aliyekamilisha hivyo kutoka asilimia less than 10 mpaka sasa hivi zaidi ya asilimia 90 ni rais wa kike. Sasa ameshindwa kitu gani? Rais huyu ndio ametugawia sisi zaidi ya 1.5 billion za kujenga barabara kwenye majimbo yetu kwa miaka 3 mfululizo. Hakuna rekodi ya marais wote wa nyuma ambao walikuwa wa kiume ya kufanya hivyo. Mimi nimekuwa mbunge hapa enzi za mjomba wangu Rais Kikwete, Rais Magufuli, hatukuwahi kupewa 1.5 billion kila jimbo kwa miaka 3 mfululizo kupasua barabara vijijini. Mimi leo hii kwenye jimbo langu kila kata inaunganishwa na barabara za changarawe, za molam, kila kata kwa sababu ya hizo pesa. Umenipata eh? So jinsia doesn't change anything. Kwamba eti jinsia hii inafanya vizuri zaidi kuliko jinsia hii, hapana. Tena basi wanawake they are even better kwenye multitasking ukiniuliza kisaikolojia kuliko sisi. So
Sawa. Kwa kweli Mheshimiwa Kigwangalla, naomba nirudi kwenye doctor. Yes. Kwa kweli doctor, leo yani umenipa nondo. Sasa nataka tumalizie na uwajibikaji na wewe kama mbunge jimboni. Umeongelea hapo kuhusu barabara, umeongelea kwamba Nzega mna maendeleo, lakini leo hii ukisema kwamba umewajibika vipi kwa wananchi wako, hata kama usiporudi hii 2025, unawaachia legacy ya aina gani? Maana umekuwepo kwa muda mrefu, unadhani wanakukumbuka kwa lipi ambayo na wewe unaweza ukasema it's your pride and joy?
Mambo mengi sana.
Ndio.
Mengi sana, siwezi hata kuya mention yote kwa sababu na muda wako naona ushaenda. Lakini kwanza uwajibikaji wa mbunge upo kwenye kuwawakilisha wananchi bungeni. This has to really come clear. Inabidi ikae vizuri sana, lakini huwa haieleweki, lakini hata ukisemaje huwa haieleweki, lakini ndio iko hivyo. Anayefanya kazi za kuleta maendeleo ni serikali, yani executive arm of the government. Wabunge mna ishauri na kuisimamia serikali ifanye kazi ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Hiyo ni kwa mujibu wa katiba ya mwaka 77 ibara ya 63. Lakini wananchi huwa hawaelewi, wanajua mbunge ndio amefanya, mbunge ndio amefanya. Sasa mbunge anawajibika vipi kwa wananchi wake? Mbunge anawajibika kwa wananchi wake kwanza kwa kuwatembelea, kufanya ziara jimboni, kujua changamoto, kulielewa jimbo kwamba jimbo hili lina changamoto gani, ni shauri serikali tufanye nini ili kuzitatua hizi changamoto. Ndio kazi ya mbunge. Kazi kabisa ya mbunge ndio hiyo. Kwa hivyo mbunge mwajibikaji atawatembelea wananchi wake, atafanya ziara kabla ya mikutano ya bunge na baada ya mikutano ya bunge kuwapelekea mrejesho ya kile ambacho kimetokea. Mbunge mwajibikaji atahudhuria vikao vya bunge ili nini? Aone mambo yanayoendelea kule, asikilize na yeye atoe mchango wake, na yeye awasemee wale watu wanaowakilisha kule kwenye bunge, kwenye vikao vya wazi na hata vile ambavyo tunafanyaga ambavyo havirushi kwenye television, vya kamati, vikao vya chama kule bungeni. Kuna mambo mengi tunafanya kule. Kwa hivyo mbunge lazima awepo kwa kiasi kikubwa. Hulazimishwi, unatakiwa tu usimisi siku 3 kwa mwaka, lakini mbunge mwajibikaji utahudhuria vile vikao vyote. Ili nini? Usipitwe na kitu ambacho unaweza ukasema kwa niaba ya watu wako.
Hivi mbunge ambaye amekaa zaidi ya vikao vinne hajaongea kitu chochote wala kuchangia, unadhani amewajibika kwa wananchi?
Yes, nategemea ameongea nini.
Hajaongea, hajachangia wala vya aha.
Vikao vile vikao vya kwenye kamati, vikao vya kwenye caucus,
Okay. Kwa hiyo tusipomuona pale anachangia, kuna michango mingine ndio.
si haimaanishi achangie. Kwa mfano mimi sichangii sana bungeni kwa sababu nimesha serve kwenye serikali. Kwa hiyo I really limit my contributions ndani ya main house.
Ukiserve kwenye serikali hautakiwi kuchangia sana.
Busara hizo za utu uzima.
Aha.
Nikwambia tumepitia mambo mengi, kwa hiyo unajua tu kwamba okay, sasa wewe ushakuwa waziri, most likely sera zinazotekelezwa ulishiriki kuziandaa na ulitekeleza some of them.
Aha.
Sasa leo unaenda kukosoa nini?
Aha. Kwa hiyo hawa ambao tunaona wanakosoa walikuwa mawaziri, kuna walakini.
It doesn't sit very well na muundo wa na culture tu ya uongozi.
Aha.
Inatakiwa kama unaongea, mfano sasa mimi labda waziri ni waziri wa afya kwa mfano, dada Jenista yuko pale, mimi na jambo na alijua liko pale, so sio lazima niongee pale kwenye main house tena kwa lugha ya kumkosoa.
Ndio.
Naweza nikaongea lakini kwa lugha ya kumshauri, ama nikaongea private, kaambia ni wewe.
Kwa hiyo ni utashi tu wa kisiasa unaweza ukasema.
Ndo nimesema ile busara sasa ya kuwa kiongozi, yani ile utamaduni tu wa kuwa kiongozi. Ukishazoea ule mchezo ulivyo, basi utajua tu namna ya kubehave.
Okay.
Kwa hiyo sio lazima uongee pale. Kwa hiyo unaweza ukaongea kwa kumfata waziri, unaweza ukaongea kwenye vikao vya kamati kama kuna jambo linalogusa watu wa jimboni kwako, basi unaenda kwenye vikao vya kamati.
Sawa. Ndio. Hebu nimalizie na ile mifano ya Nzega ile. Na ni Nzega vijijini?
Ya, niko vijijini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa mfano watu wa Nzega labda wanataka maji, kuna sehemu kuna shida ya maji. So mimi kama mbunge nimeshajua kuna hiyo shida. Option yangu ya kwanza ni kuongea na waziri Aweso, ni comrade, ni ndugu yangu, ni rafiki yangu. Kwa hivyo naongea naye at personal level na lobby, njoo bana, njoo ofisini. Naenda ofisini, naenda nakutana na katibu mkuu na timu ya wataalam nini, nawaelezea lile eneo. Kama kuna mtu anajua ambaye yuko in charge wa Nzega, ataitwa, ataelezea pale kwamba wamekwamia wapi na nini wana plan kufanya. Basi nikishajua, basi mimi naondoka, nimeshapata ahadi ya mradi. Umelipata? Option ya kwanza. Option ya pili, siku kamati ya maji imemwita waziri pale kujadili miradi yote ya maji, mimi naenda kuhudhuria, kanuni za bunge zinaniruhusu hata kama sio kamati yangu, kwa sababu nina interest na hilo eneo. Naenda kwenye kamati ile nahudhuria. Hivyo ndo ambavyo hutoviona vikirushwa, kwa sababu ni vikao private, viko closed. Kwa mimi nitaenda kule, nitahudhuria, nitaeleza mambo ya kwangu ya Nzega, nitaelezea, waziri atajibu pale. Akishamaliza basi natoka na naondoka na mambo yangu. Option ya tatu, kuna vikao vya chama tunakaaga kule bungeni, yani inaitwa party caucus. Tunaongea mambo mbalimbali yoyote yale unaotaka kuongea kwenye jimbo lako. Kwa mimi nitaongea kule. Kwa mawaziri wanakuwepo pale, waziri mkuu ndio mwenyekiti, atatoa maelekezo pale, basi mimi nimemaliza kuwakilisha watu wangu. So hapo nimewajibika sasa. Umelipata eh?
Nimekupata.
Kwa sababu nini? Unajua hii kazi kwanza sio kazi ya watu wote. Yaani inapaswa kuwa kazi no, inapaswa kuwa kazi ya watu wenye passion nayo.
Sio kila mtu anaweza kuwa mbunge.
Sio kazi rahisi. Watu wanatamani ubunge wakiamini malipo yake sijui mafao ni lucrative, yanavutia.
Nasikia mnaombaga mpaka ada za watoto.
Lakini it's not like that. Yaani ukisema hivyo watu hawawezi kukuelewa. Sasa mbona wewe unapenda kufanya? Mbona wewe hutoki? Umeelewa eh? Lakini ndo nasema sisi wengine tu tuna wito, yani ni kazi ya passion iko moyoni kwamba napenda kuifanya hii kazi.
Ndio.
Kwa hivyo nikikutana na changamoto sehemu mimi inanigusa na nataka itatuliwe hiyo changamoto. Hii ndio inapaswa kuwa nia ya mtu anayetamani kazi za kisiasa. Lakini mwanasiasa ambaye atataka kuingia tu ili akapate mafao, huyo hatufai. Kwa sababu kwanza akifika kule atagundua kwamba mafao yenyewe hayapo kivile, alafu kile kidogo unachokipata ambacho kinaonekana kingi kwenye macho ya Watanzania unakila na wapiga kura wako, kama kweli unataka kuifanya hiyo kazi properly, which means at the end of the day it's ngoma draw, upati chochote kwa sababu una share kule na unakula kidogo.
Sahi.
Miaka 5 naisha huna kitu. Ndio maana wabunge wengi wakitolewa kwenye ubunge wanafulia mtaani, kwa sababu hakuna utakacho save.
Hauna kitu.
Yaani pesa yote inaishia kwenye shughuli za jimbo. Umeona eh? You don't save anything out of pesa unaolipwa ya ubunge. Kwa hivyo ili kuifanya hii kazi inabidi uwe una passion, una wito, umeitika wito wa kuwa mwakilishi wa wananchi. Kwa hivyo matatizo yao, kero zao, ya kwao binafsi na ya jamii yanatakiwa yawe yako kwenye moyo wako, yani unataka kuyatatua kwa kila namna.
Basi ndio uwe sasa mbunge. Kwa hivyo kusema eti kila mtu anaweza kufanya hii kazi ile, wanaweza kuwa wabunge, lakini they cannot be the best amongst wabunge kwa sababu watashindwa hiyo kazi, ni ngumu.
Sawa. Kwa kweli Dr. Kigwangalla, naomba nikushukuru na naomba sasa unihitimishie kwa kujibu hili swali. Ukiambiwa leo hii utupe neno moja la kudescribe, kuelezea siasa za Tanzania, utatumia neno gani? Neno moja.
Neno moja.
Neno moja.
Moja tu au sentence.
Moja tu. Labda basi nikupe sentence. Haya basi, nakupa sentence. Lakini inakuwaga ni moja.
Ngumu.
Hata wewe kama CCM unasema kwamba ni ngumu.
Ngumu.
Okay.
Neno moja umepata kusema hiki.
Ngumu. Sawa. Asante sana. Naam, mabibi na mabwana, tunashukuru sana kwa kuwa na sisi kwa wakati wote huu. Leo tulikuwa tuko na Dr. Hamisi Kigwangalla ambaye ni mbunge wa Nzega Vijijini. Tumepata kusikia mengi ambayo yametoka kwenye safari yake kama mwanasiasa kuanzia alivyoanza mpaka sasa hivi, vitu ambavyo anavifanya, lakini vile vile maono yake kuhusu mustakabali wa nchi. Tunatumai kwamba mtakuwa mmejifunza, na kama kuna lolote basi tutakutana kwenye space ambayo itakuwa inafanyika kila baada ya episode kurushwa Jumatano, ili tuweze kujadiliana kwa kina mada mbalimbali ambazo zitakuwa zimejitokeza kwenye episode hii. Kwa jina naitwa Carol Ndosi, naomba niwatakie kila laheri. Asante.